Sasa tuendelee kurejea hapa Dar es Salaam ambapo mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Kamoli amesema katika kuhakikisha wananchi wa jimbo hilo, sawa, wanajionea yale yote ambayo yanatekelezwa kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ni pamoja na kuendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa imeshatekelezwa.
Ndio. Mm.
Mheshimiwa Bonnah amechukua nafasi ya kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kupeleka fedha kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu mbalimbali katika jimbo hilo. Mheshimiwa Bonnah amesema hayo Oktoba 1, 2023 katika mkutano maalum wa jimbo la Segerea uliohusu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Tukaitazame taarifa hii ikieleza zaidi.
Jimbo la Segerea tukishirikiana madiwani pamoja na wenyeviti tumeweza kuwaelezea wananchi wetu utekelezaji wa ilani, kazi ambazo tumezifanya kuanzia 2021 mpaka 2022 Julai. Kwa hiyo tumewaonyesha wananchi na pia tumewasomea utekelezaji wetu wa ilani, na pia tumekuwa tukifanya mikutano ya hadhara kuwaambia wananchi, kuwaelezea ni kitu gani kinafanyika Segerea, ni kitu gani kitakuja kufanyika Segerea na ni kitu gani kinaendelea. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwa mfano kwenye upande wa elimu Mheshimiwa Rais ametuletea pesa nyingi, ametuletea sio chini ya bilioni 28 milioni 700 katika kujenga, katika kuimarisha miundombinu ya elimu. Lakini pia tuna miradi ya barabara ambao tuna barabara zetu ambazo zinaanza hivi karibuni, barabara za DMDP, lakini pia tuna barabara za TARURA. Lakini pia kwa upande wa afya, Mheshimiwa Rais amefanya vitu vingi katika upande wa afya. Kata zetu kama mfano kwenye hii kata ya Segerea tulikuwa hatuna kituo cha afya, sasa hivi kituo cha afya kinajengwa na kimekaribia kumalizika, lakini pia na kata ya Kinyerezi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunaomba wananchi wa jimbo la Segerea waendelee kutuunga mkono ili tuweze kumalizia mkataba wetu ambao tulikuwa nao kuanzia 2020 mpaka 2025.
Haya, tunaweza tukasema kwamba ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Kamoli, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, na utekelezaji unajumuisha afya, elimu, michezo pale ilikuwepo yote, miundombinu mbalimbali, na of course kwamba tumpe maua yake.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Miundombinu. Mm.
Amefanya kazi nzuri sana. Yaani unajua zile documentary za kisasa, unajua siku hizi hata kwenye uwasilishaji wa documentary watu huwa hawapeleki makaratasi.
Mm. Mm.
Unakwenda na flash yako, sawa bwana, watu wanaangalia vitu vinapita kwamba bwana ulituambia umetekeleza majengo, ni kweli?
Mm. Mm. Mm.
Majengo haya hapa, wanafunzi hawa hapa, uzuri na shuhuda, labda bwana una sehemu kulikuwa kuna uhitaji wa vituo vya afya, dokta anazungumza, mwalimu anasema,
Mm. Mm. E bana, moja kati ya miradi ambayo nafikiri itabaki kuwa alama kubwa katika jimbo la Segerea ni mradi wa ujenzi wa shule ya msingi ya Liwiti.
historia, Liwiti hivi ni ile gorofa.
E, ndiyo. Na ile yani ukitokeza tu pale maeneo ya Barakuda pale unaliona lile pale.
Okay.
Na sasa hivi nimeona imefika kwenye stage ya juu kabisa kule.
Okay.
E, ni moja kati ya shule ambayo ya shule ya serikali ambayo kiukweli itakuwa ya viwango vikubwa sana.
Unajua mwanzoni mimi nilikuwa najua kwamba hapana, ile inawezekana sio ya serikali, inawezekana ya binafsi, kwa sababu the way ilivyojengwa ni ya kisasa.
Mm. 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 Na ile nafikiri ni ile fedha ni zile za uviko zile.
Ya uviko pochi la mama, hapo mwake pochi la sasa.
E, uviko. Uviko na pochi la mama.
Wakati nasikia pochi la mama sikuwa nadhani kwamba pochi lipoje, nikajua tu mama anabeba pochi hapa anakuletea pochi hili.
Eh. A, a, ni fedha.
Okay.
Ni fedha imetoka huko kwa mama.
Ambapo mama amepambana kuhakikisha kwamba miundombinu inaenda kukamilika.
Bana hizi hapa. Mm.
Sawa. Sasa kwa upande wake mwenyekiti wa CCM wilaya Ilala ndugu Saidi Side, yeye amemshukuru mbunge wa jimbo la Segerea na wabunge wengine kwa kuwaletea maendeleo wananchi na kwa kufanya kazi kwa vitendo na sio maneno maneno.
Mm. Mm.
Unajua kuna wale baadhi ya watu ambapo wanaongea sana, utekelezaji hakuna, utekelezaji sifuri.
Mm.
Kwa hiyo mwenyekiti huyu wa wilaya Ilala, wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala ndugu Saidi Side, yeye amemshukuru sana kwa jitihada ambazo amezifanya, lakini pia kwa kuendelea kuwaletea maendeleo wananchi.
Mm.
Hatimaye wana jimbo la Segerea wanajivunia sana Kwa maendeleo ambayo wameyaona kwa macho.
Ndio.
Sasa hapa tukamtazame mwenyekiti huyu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala, ndugu Saidi Side.
Mshukuru Mheshimiwa mbunge na wabunge wengine kwenye wilaya yetu kwa kazi kubwa wanaifanya kushirikiana na madiwani, wenye viti wa mitaa kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Wanafanya kazi kubwa, na leo tumeshuhudia wenyewe kama mashahidi jinsi kazi ambazo mbunge wetu wa jimbo la Segerea amezifanya. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa mbunge, hakuwa bure kumlomo, yaani maneno mengi bila vitendo. Amewasilisha taarifa ilani kwa documentary tena kisasa, kila mtu kaiona ama kaona kwenye kata yake yale yote ambayo serikali yetu kupitia waheshimiwa mbunge na madiwani na wenyeviti wameifanya. CCM oyee! Kwa ni jambo kubwa mno, ni jambo la stahili pongezi. Lakini pia tunashukuru sana ndugu zetu wa sensa ama idara ya takwimu kwa kutupa uelewa wa kutosha. Tumeelewa sana jinsi gani ya wilaya yetu na jimbo letu la Segerea, idadi ya mahitaji kulingana na idadi ya wananchi wao. Ndugu zangu, kama mlivyoona pale ni kidogo mkali. Mkali kwa sababu ipo tabia sisi viongozi wa chama na tunapelekea uchaguzi wa serikali ya mtaa, tunakwenda kufanya mikutano yetu ya hadhara, hatuna data, hatuna takwimu, hatuna figa kwamba jambo gani imefanyika kwa kiasi gani, sehemu gani na lipi. Matokeo yake mtu anahutubia kwenye mkutano wa hadhara, kubwa zaidi atazungumza, mama kaupiga mwingi kamaliza. CCM oyee! Mama kaupiga mwingi. Mama kaupiga mwingi kwenye sekta ipi? Kwa gharama gani? Kwa kilomita ngapi? Sasa ndugu zangu, tuende kisasa. Tuna uchaguzi wa serikali ya mtaa mwakani, na hakuna uchaguzi sema wa ovyo ambao hauna utaratibu kama wa serikali ya mtaa. Lazima tujiandae, tuandae makada, lakini makada hao wasome, wasiishie kupanda jukwani kusimama kwa kupiga mwingi tu, wakiona mnadi mwenyekiti wa mtaa. CCM oyee! Kwa lazima tupate watu ambao wanasoma kama hivi, taarifa wanazipitia, wanajua kwa kina kwamba katika mtaa husika, kata husika, jimbo husika, serikali imepata fedha kiasi gani na majengo yale yako aina gani, barabara kilomita ngapi, zimekosti kiasi gani, ili mradi wananchi wetu tunaenda kuambia wapate kutolewa zaidi.
Bwana mwenyekiti huyo wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala.
Kwa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala.
Sasa Saidi Side hapa anaendelea.
Saidi Side.
Aidha, ametoa wito kwa viongozi wote wa chama na wengine kujenga mshikamano na upendo, lakini badala yake amewashauri waache makundi na maneno maneno, kwani maneno maneno hayajengi ila anabomoa.
Yanabomoa.
Najua sehemu kama hizi kukosekana kwa makundi ni nadra sana wa watu, tena kwenye yani hivyo kwenye mkusanyiko, lakini kwenye mambo ya vyama vyama kama hivi ya sasa amekemea vikali kwamba makundi makundi, lakini ametoa rai kwa wale viongozi ambao wanajipitisha pitisha wale kwenye ule uchaguzi mdogo mwakani, kama unakumbuka kwenye viti au uchaguzi wa serikali za mitaa, bwana amekemea vikali kwamba waache hiyo tabia, muda waache muda ufike
Kwenye mkusanyiko wa watu wengi lazima makundi makundi yawepo. Ndio. Kuna watu wanaanza wanajipitisha pitisha sasa hivi.
kutaka uongozi sasa.
Wanataka wacheze vizuri na wajumbe.
Sasa wajumbe wanajua wajumbe siku zote ni maokoto.
Wanaweza wakakuchekea kwanza sasa hivi, alafu baadaye wanakuchinjia baharini.
Kuna jamaa mmoja akaniuliza, mjumbe akuuliza una maokoto?
Koto.
Ukisema ndio sawa, kama huna maokoto.
Nasikia bosi, zingatia maokoto.
Sasa siku hizi swala la maokoto linazingatiwa. Ukishaambiwa maokoto, usiwe kusema maokoto ndio nini, utaonekana wa ajabu sana. Sasa tukamtazame hapa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala, ndugu Saidi Side akitoa rai hii.
Nitoe wito kwa viongozi wote, tujenge mshikamano, tuache makundi, tuache maneno maneno mengi. Maneno hayajengi, maneno hayajengi. Ni ya kamati ya siasa, ni ya uongozi wetu sisi kuona kwamba kwanza viongozi wetu wa dola, ukosee mwenyewe tu, Mrudi tufanye kazi nzuri. Mbunge amezungumza kwamba hii sio peke yake huko kwa madiwani na viti wa mitaa. Hata kwa nini mnafanya jambo hili zuri msirudi wote? Kwa mimi wito wangu kwamba wale ambao kidogo ni makando kando, muda bado. Binadamu akamiliki, tujirekebishe, wanaopata nafasi nzuri ya kuchaguliwa mwakani na mwaka unaofuata. Tusilete lawama ambayo haina msingi. Tupambane, tufanye kazi ili kazi hiyo ipate kuonekana. La mwisho kabisa, katibu wangu amezungumza juu ya wale wanaopita pita kwa ajili ya kutaka nafasi za wenzao. Ni kweli nafasi ile ni nafasi ya Chama cha Mapinduzi, lakini wenye uongozi waliokabidhiwa na dhamana na wananchi wapo madarakani. Na jana tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dar es Salaam. Nadhani katibu umesahau. Umesoma waraka ambao umeandikwa na makamu mwenyekiti kulingana na ziara yake aliyoifanya Hai mkoa wa Kilimanjaro, kupiga vita watu wanaoanza kampeni mapema kabla muda haujafika. CCM oye! Na imekwenda mbali zaidi huo waraka ambao baadaye tumepewa jukumu la kuusambaza kwenye matawi na kata, lakini nikaona mimi nafasi hii nitumie, sababu ni hadhara kubwa, na kuipata hadhara kama hii aghalabu sana. Bora nizungumze. Yoyote ambaye atabainika ameanza kazi hiyo mapema, kamati za siasa za ngazi husika zianze kumshughulikia. CCM oye! Narudia, kwa mujibu wa waraka huo ambao tumesomewa kwenye halmashauri kuu ya mkoa jana, uliotolewa na makamu mwenyekiti, na kwenye chama chetu makamu mwenyekiti ndiye ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili ya taifa, ametoa onyo hilo. Yoyote ambaye ameanza kampeni mapema ashughulikiwe kwa mujibu wa katiba na kanuni na ngazi husika.
Bwana huyo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala.
Ndio.
Sasa muda huu tukamtazame diwani wa kata ya Buguruni. Sasa yeye kwa upande wake diwani wa kata ya Buguruni Mheshimiwa Busoro Mohamed naye alikuwa na shukrani za kumpongeza mbunge huyo kwa jitihada anazozifanya kwa kuwaletea wananchi maendeleo mbalimbali, lakini vile vile kwa kukamilisha miradi mbalimbali, lakini kwa kutekeleza kile ambacho wananchi walikitarajia. Sasa baada ya kuwaomba kura nini ya kusema kwamba nitakuwa bega kwa bega na nini, nitahakikisha kwamba changamoto zote nimezitatua kwa sehemu na kwa upande changamoto zimetatuliwa. Kwa hiyo amempongeza sana mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Kamoli. Huyu ni diwani wa kata ya Buguruni.
Ndio.
Tukamtazame.
Jina naitwa Busoro Mohamed Pazi, ni diwani wa kata ya Buguruni. Lakini kwanza kwa namna pekee nichukue fursa hii kumpongeza sana mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Segerea, Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuchochea maendeleo katika jimbo la Segerea, lakini pia katika kata moja moja ambazo zinauza katika jimbo la Segerea. Na kama alivyosema mheshimiwa mbunge, kupitia yeye uwakilishi wake katika vikao vya bunge, lakini pia na mheshimiwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeweza kupata fedha nyingi sana za miradi katika kata yetu na kwenda kutatua kero mbalimbali za wananchi na maeneo ambayo mheshimiwa mbunge amesema. Kwa mfano katika kata yangu tu ya Buguruni, katika kipindi cha miaka miwili cha Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kupitia mbunge wetu Bwana Kamoli, tumepatiwa zaidi ya shilingi bilioni 6 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa ajili ya kutatua kero na changamoto za wananchi wetu. Pia katika swala la afya, katika kata yetu ya Buguruni tulikuwa hatuna kituo cha afya wala zahanati, lakini kupitia mheshimiwa mbunge wetu ameweza kutusaidia, amepambana na serikali kuu, hatimaye kwenye kata ya Buguruni tumeweza kupatiwa shilingi milioni 244 kwa ajili ya ulipaji fidia, na zoezi la ulipaji wa fidia limeshafanyika. Kwa tunasubiri sasa hivi kwenda katika mchakato wa ujenzi wa kituo cha afya. Kwa namna pekee nimshukuru mheshimiwa mbunge kwa sababu amekuwa kiungo kikubwa katika madiwani wetu ndani ya jimbo la Segerea, na yale yote ambayo ameahidi na hata sisi tumeahidi kwa wananchi wetu yanakwenda kutekelezwa, na tuna hakika kabisa ifikapo 2025 Chama cha Mapinduzi kitapata kura nyingi sana kwa upande wa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia na mbunge wetu endapo atasimama tena, Mungu inshallah amjalie kwa kazi aliyoifanya, nina hakika kabisa atarudi kwa kishindo, kwa sababu miradi inaonekana, miradi haijifichi, mashule tunayaona, mazahanati, vituo vya afya, Hata barabara kuna fedha za ndani zimetengwa, lakini pia barabara zitakuja nyingi sana kupitia mradi wa DMDP. Kwa hiyo tumpongeze mbunge wetu, lakini pia tuendelee kumwombea dua, Mungu amlinde, ampe afya njema ili aendelee kututumikia wananchi wa jimbo la Segerea kuhakikisha mpaka 2025 ahadi zote zilizoahidiwa na Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yetu tunakwenda kuzimaliza kabisa.